Hao wazee wanasumbua watumishi, hao wazee wa hicho, hao wazee wajuaji wa kijiji. Hao wazee ni wasumbufu hao. Wakija watu wa kilimo wameleta mbegu za kisasa za karanga, wa kwanza wao ndo wanaodaka hiyo. Wanahimiza, utazani wamesomea mpaka wameweza PhD. Mbegu nzuri sana hii. Utazani waliiona wapi? Wakija watu wa mahindi, mbegu jamani mpya hii. Yaani mbegu ya kisasa hii. Yaani wao wapo mstari front line wenye everything ni front line. Mstari wa kwanza hao, yani hawavuki wala hawataki. Yaani hao wazee wao ndo wa kila kitu. Kila mtu akija hicho kijiji lazima wamjue na lazima wamnadi, awe mgombea wa nini. Yaani wao wana kofia zote, ana kofia chama hiki, ana kofia chama hiki, matisheti yote anayo, vitenge, kila kitu, pesa zote, lengo lake asikose pesa. Yaani yeye ndo balozi wa kila kitu kijijini. Hao wazee ni wasumbufu wana, hao watu ni wachawi. Hao watu ni wachawi. Akija mzungu wa kanisa la Pentecost ende yupo. Anamtembeza kijiji kizima kutembeza uinjilisti. Akitoka hapa anabatizwa, wamebatizwa makanisa yote. Akienda mwinjilisti wa kanisa jingine yupo na yeye. Anamtembeza. Jamani nani nani, yani yupo kila sehemu. Anatoa baiskeli, anatoa pikipiki na ile kanisa, anafanya kazi miaka miwili ameacha kusali, anakuja mwingine tena, kanisa limekuja, yupo. Yani yupo kwenye kila aina ya sekta. Hao wazee bwana ni viherehere hao. Ni wale wajinga wa zamani waliozeeka sasa. Wale walikuwa wanapataga zero shuleni we. Lakini yani wale wataalamu wale yani wanajisifia kuiba ndo maisha, ukorofi ndo maisha, walikuwa wanafurahi kweli shuleni wale. Sasa ndo wamezeeka, ndo hao. Ndo hao hapo. Sasa kutana nao ndo umeajiriwa, wewe ni mwalimu, wewe ni nesi watu, wewe ni daktari watu, maskini wa Mungu umeenda pale kijijini. Maskini wa Mungu hujui chochote wala hiki. Ni wachawi hao. Nakwambia hao ni wazee, ni wachawi vibaya mno, yani na hakuna kitu wanasai, ni wachawi vibaya mno, yani kazi yao ni wanataka ukifika cha kwanza wanakuwa wa kwanza kukuraki. Karibu sana, karibu sana, nakupokea na kuku anatoa. Unakula, utailipa hiyo kuku wewe. Hiyo kuku utailipa hiyo ukipokelewa nao. Hakika utailipa hiyo kuku. Wale wazee yani anakufanya hivi ukuwe karibu na yeye akutawale. Yani kila kitu anachofanya ukubali. Ukienda kufanya kinyume na wao kwa taaluma yako na nini na nini na nini na nini, unakaza, hakuna. Watoto ni watoto shuleni, ujitahidi wewe ni mwalimu watu control na nini na nini na nini, wewe unaambiwa unawajua hicho kijiji wewe, tulia wewe. Hao ndo wale wazee wajinga sana waliozeeka sasa, alafu ujinga ukutoka. Ndio wana mvi lakini ujinga ukutoka. Nimekuambia wana sifa zao hao watu hao. Wana waganga hao. Kama sio waganga wenyewe basi wana waganga. Kijiji kizima wanawajua. Wana madawa, wanaogopeka. Akikugusa hivi tayari umeenda. Wanaheshimika. Kwanza sifa kubwa nataka wawe matajiri wa vijiji. Na pesa hawana hao. Kwanza hao wazee hao achana nao kabisa hao.